Okay. Kwa majina naitwa Kasim Munir, ni marketing manager wa kampuni ya Pintech ambao ni wasambazaji wa bidhaa za majumbani na maofisini. Na kwa hapa leo tuna bidhaa za aina nne. Tuna TV, tuna microwave ambayo inafanya kazi mbili, na oven na microwave, lakini tuna subwoofer na tuna jiko la gesi la plate mbili. Tukianza na TV, kwanza size ya hii TV ni inchi 55. Kwa TV yetu ni inchi 55. Tunazo TV kuanzia inchi 17 mpaka inchi 65, lakini hii ambayo tumekuja nayo leo ni inchi 55 ambayo tutazungumzia sifa zake. Cha kwanza, hii ni Ultra HD au 4K. Tulianza zamani kulikuwa na 2K, kukaja na HD, kukawa na Ultra HD, kuna 5K, kuna 8K. Kwa hii ni Ultra High Definition ambayo ni 4K. Na maana resolution yake ya picha ni mara nne zaidi ya resolution ile ya HD. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia bana haya matangazo yanaruka live kwa HD, sasa katika TV yetu tangazo lile lile, kama yule mtu ambaye anaona ka HD ataona mara nne zaidi ya HD. Kwa hiyo ndio sifa ya kwanza. Lakini vile vile ina double glass. Double glass hii inasaidia kioo kisipasuke, kwa sababu kesi nyingi za TV zinakuwa ni kioo. Kioo kikishapasuka, kikishavunjika, ina maana TV inakuwa iko imekufa. Lakini hii TV yetu ina double glass. Kwa hiyo ina vioo viwili ambavyo hivi vioo hata kama mtoto atagonga, na sisi tuta demonstrate hapa. Kwa mfano mtu anagonga, ina maana hakivunjiki. Lakini vile vile kioo hichi ni scratchless. Ina maana mtoto anaweza akawa hasigonge, lakini akawa ameshika kalamu au kisu akawa anachora. Ukikishika hichi kioo kinateleza. Kwa hata kama ukawa utashika kisu au kitu chochote chenye ncha ukijaribu kuscratch, hakitaweka athari yoyote ya ile scratches. Lakini vile vile pia ni
Ongeza sauti ya kugonga tuisikie.
okay. Na hizi alama ukiziona ukifuta tu na mkono zinafutika, ina maana ya ile scratchless. Lakini vile vile ina huku nyuma, njoo nikuonyeshe kidogo. Hii ni Smart TV, na kuonyesha kwamba ni Smart TV ina hii inaitwa Ethernet port au Ethernet emphasizer kwa ajili ya kusaidia unapoconnect na devices kama simu au hizi modem, internet iwe na kasi. Lakini vile vile pia TV hii ina kinyamuzi cha ndani ambacho ukiwa na zile antena za zamani unaweza ukapata local channel, kwa mfano TBC, ITV na zile ambazo ni free kwa kutumia hii device ambayo imewekwa huku, itakusaidia wewe zile frequencies za zile channel uweze kuzipata vizuri. Lakini vile vile ina HDMI ports. Huku nyuma kuna 3 HDMI ports. Hii inakusaidia wewe unapokuwa na devices labda kingamuzi zaidi ya kimoja, au na haja ya kuanza kuhangaika unapotaka kutizama labda Azam, uende kwenye TV ukachomoe. Unakuwa na vingamuzi vyako vyote vitatu vinakuwa connected katika TV yetu, unafanya kuselect tu. Lakini inatumia USB flash, unaweza ukaweka flash vitu vyako kama umechoka kutizama kitu kwenye TV, unaweka kwenye flash unatizama kama ni movie na kuendelea. Lakini vile vile pia ina AV ports ambazo hizi zimezoeleka kwa wale ambao hawana vingamuzi ambavyo ni HD, wanatumia zile zile AV. Lakini pia unaweza ukaconnect na PC, ina VGA cable, VGA port kwa ajili ya kuconnect na PC. Kwa hiyo unaweza ukawa umechoka kutumia screen ya kwenye ya laptop au ya kompyuta yako, unaweza ukaconnect na hii TV ukaona una display. Lakini ina port nyingine inaitwa RJ45. Hii ni kwa ajili ya local area network. Kwa hiyo ukiwa unataka kuconnect labda na internet alafu hauna modem devices, una internet ambayo ni ya wire, una connect na unaweza ukapata. Lakini vile vile imetengenezwa katika mfumo wa tunaposema football mode. Kwa wale wapenzi wa mpira, ukiwa unatizama ukiwa uwanjani, kuna zile vibe ambazo unazipata ukiwa unatizama mpira ukiwa uwanjani. Kwa na hii TV haina haja ya kuweka ma external subwoofers au external speakers kwa ajili ya kufeel ile vibe ya uwanjani. Kwa hiyo iko tayari katika nini. Alafu ina sport viewing angle. Tukisema sports viewing angle, mtu anapotizama mpira, kuna wale ambao wanakuwa uwanja wa mpira uko round hivi. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wako katika engo ambayo ni less than 90, wanakuwa kwenye engo maybe ya 180 ambao unakuta mtu hawezi kuona vizuri. Lakini kwa TV yetu hata ukiwa umesimama katika engo ambayo ni ya 180 unaweza ukaona picha. Lakini ina application kama tulivyosema ni smart. Kwa katika TV yako kuna application za Netflix, YouTube, unaweza ukaongeza mwenyewe na application nyingine kutokana na wewe utahitaji application gani. Kwa hii ndo TV yetu ni inchi 55. Lakini kwa jina lake halisi linaitwa infrared gas burner, kwamba ni jiko ambalo ni la gesi lakini linatumia teknolojia ya infrared. Zamani au majiko ambayo tulikuwa tumeyazoea yanakuwa na copper coil, ambayo ile copper coil baadaye ikaonekana kwamba ni rahisi zile material za copper kuharibika na kuwa affected na kutu na vitu vingine ambavyo vitakuwa vimemwagikia pale. Kwa hii ni teknolojia mpya kabisa, na sisi Pinetech ndio wa kwanza ambao tulianza kuinvent hii teknolojia, lakini sasa hivi wengine wamecopy from us, na hiyo inaonyesha kwamba sisi Pinetech tunaongoza njia.
And by the way, we have a team, our team of designers wako Dubai pale, ndio wanatufanyia designing and then tunapeleka nchi kama China kwa mfano kule tunakwenda kucustomize as per our requirements. Kwa maana hiyo product zetu sisi tuna design sisi wenyewe, na ndio maana utaona kwa mfano hii product kama anavyosema Mheshimiwa Kassim hapa ni kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingiza infrared gas stove yenye low consumption. Kero.
Okay. Kwa hiyo kwa nini sasa unaweza ukajiuliza hii inatumia low gas consumption? Kwanza tunaanza kwa teknolojia ya infrared. Kabla ya Bluetooth na kabla ya sasa hivi hizi hotspot na nini, tulikuwa tunatumia infrared kutransfer vitu kama ni image au audio. Ili uweze kutransfer kile kitu, ilikuwa mwenzako ana simu au device ambayo ina infrared, zikigusana zile unaweza ukatransfer. Baadaye ndo wakaja kwa hiyo hii ndo maana ikaitwa infrared. Moto ambao unakuwa unawaka unakuwa una hit direct katika kile chombo au sufuria ambalo limewekwa hapo. Kwa hiyo ile inapunguza upoteaji wa gesi na upoteaji wa moto, kwa sababu yale majiko mengine yalikuwa yakiwaka inatoka zile flames ambazo zinakuwa affected na upepo au na kitu ambacho kinakuwa. Kwa hiyo gesi nyingi inakuwa inatumika katika kupotea kuliko kupikia. Kwa hii ndio maana ikawa ni low gas consumption. Lakini vile vile hichi cha juu ni tempered glass. Tempered glass ni kioo ambacho kimekuwa proved hata ukihit kinakuwa hakivunjiki, lakini vile vile pia ni kigumu. Kwa mfano kama hili unaweza mtu ukastep hapa juu, kwa mfano
Ukistep hapo unaenda kunitafutia lingine.
unaona na step.
Jama limebunduka.
Kitu ambacho labda kitaharibika ni hizo nini kutokana na weight ya mtu, lakini kioo kinakuwa hakivunjiki kwa sababu ni tempered glass, lakini vile vile very strong. Na sio tu tempered glass, ukiangalia kina milimita zake ambazo ni 10 mm. Ukiangalia upana wa hichi kioo sio chembamba. Kwa hiyo ni kioo ambacho kimetengenezwa kuweza kuhimili joto, lakini vile vile kuweza kuhimili pia na uzito. Lakini vile vile pia ni rahisi kusafisha. Kwa hii ni aluminium ambao kama kitamwagikia chakula hapa au maji, unachukua tu kitambaa unasafisha. Sasa advantage ya jiko hili na yale majiko mengine, ili unaweza ukachoma, ukacontrol, ukaweka labda ni nyama, viazi, ukachoma hapa hapa, na haina haja tena ya kuanza kupambana na mkaa. Kwa hiyo jiko hili linaweza likakupa matumizi mengi zaidi, lakini vile vile ni automatic. Tunaposema automatic ignition, majiko ya zamani ya gesi ilikuwa ukiwasha, unawasha kwanza gesi alafu unachukua kibiriti ndio unawasha ili liwake. Kwa hili una press tu, ukipress itawaka. Na ukitaka kucontrol hapa kwenye hii ignition wamekuonyesha kuna on alafu kuna low. Kama unataka moto uwe mdogo unapunguza tu chini, na maana moto huku unakuwa umepungua. Ukitaka kuzima unaweka tu kwenye off na jiko lako linazima. Na majiko mengine yale yalikuwa yanapasuka kioo, kwa sababu kinachofanya kioo kipasuke ni hii njia ya kutolea hewa hapa inakuwa imezibwa. Sasa kwa kuona kwamba hiyo inakuwa inaleta usumbufu, kwa sababu watumiaji wengi wanakuwa ni watu ambao hawana elimu na haya majiko, kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinazuia hapa, ambacho kikifunga hizi hole ambazo zinatoa joto, kioo kinapasuka baada ya kuwa exposed kwenye heat for a certain time. Kwa hiyo sisi tumekiondosha kile ili kuweza kuruhusu jiko lako libaki salama. Lakini vile vile kinachofanya chingine kioo kipasuke ilikuwa ni hii bana hapa ambayo inatoa sparks.
Ilikuwa hakuna hii support ya nini. Kwa ukiwasha muda mwingine hii ni foil, aluminium foil ambayo inaweza kuwa heated na kuungua. Kwa sisi tumeweka hichi kifaa ambacho kinazuia hii any heat isifike kwenye hii aluminium. Bake, kuna sehemu ya kurosti, lakini vile vile kuna sehemu ya kupasha chakula. Kwa hii tunasema ni multifunction. Hii ni oven lakini inaweza ikatumika kama microwave. Kwa hiyo unaweza ukapasha. Sasa tofauti ya oven yetu na nyingine, kila kampuni ina oven, lakini sasa oven yetu sisi ina extra thin. Oven nyingine huku juu ulikuwa unaweza ukawasha tu bila kuseti time. Sasa ikawa ni changamoto, chakula kikawa kinaungua, mtu anajisahau. Lakini sasa oven yetu sisi tumeboresha, ili uoperate huku juu lazima useti muda. Kwa kama una kazi zako unaweza ukaweka tu dakika zako 5 au 10, baada ya dakika 10 ikaji switch off na chakula chako kitabaki salama. Na hii ni sabufa. Hii sabufa yetu ni ina spika mbili ndefu. Hichi humu ndani kuna woofer yake, alafu zile ndo spika zake za huku pembeni.
Satellite.
Kwa hiyo sabufa yetu hii ina Bluetooth, lakini vile vile inatumia umeme wa jua na umeme wa kawaida. Kwa hiyo kama unatumia sola nyumbani, basi sabufa yako hii inakuwa ina nini? Ina FM radio, inatumia USB flash, inatumia na card reader, lakini vile vile ina LED display ambayo itakuonyesha wewe kitu gani unafanya. Kama uko kwenye FM radio itaonyesha hapa uko kwenye FM radio, kama ni Bluetooth itaonyesha kama ni Bluetooth, lakini vile vile ina auxiliary connectivity, unaweza ukaconnect TV yako ikiwa unataka sauti iongezeke zaidi kwenye TV, unaweza ukaconnect TV yako na subwoofer, picha ikawa inaonekana kwenye TV, sauti inatokea huku kwenye subwoofer.
Ni mtaalamu wetu, labda nitoe tu sifa kidogo ya mtaalamu wetu. Huyu ameweza kwenda kusomea vifaa hivi anavyovizungumzia sasa hivi Japan. Amekwenda kusoma Japan kuhusiana na hizi teknolojia, na ndio maana nimemuimport direct kutoka Dar es Salaam kuja kufanya presentation, kwa sababu hayo aliyosema yeye hapo mimi nisingeliweza kufanya nini kuweza kuyazungumzia. Lakini hata hivyo tumekuja na gari ndogo, kwa maana hiyo tuliweza kuweka vile vitu ambavyo tungeweza kuvileta tu hapa, lakini tumekuja na hii TV as you can see by yourself, tumekuja na oven, tumekuja na subwoofer, tumekuja na jiko. Jiko letu liko exceptional kwa sababu huyu bwana atakuonyesha, atapanda pale juu. Na hizi products zote ziko backed up na warranty ya minimum warranty ya mwaka mmoja, lakini maximum warranty ya 2 years. Kwa mfano hiyo TV unayoiangalia hapo ina warranty ya miaka 2. Kwa maana hiyo nachokusudia kusema ni kwamba ukinunua product yetu ni kwamba ina maana umeondokana na matatizo. Wewe ni kicheko tu na furaha. Kwa hiyo hizi ni stress free. Na tunapenda sana testimonies from our customers. Nafikiri mheshimiwa unajua product zetu unazijua, hata kabla hatujajua kama unazijua, unazijua tayari. Kwa hiyo utatoa testimony according to what you feel about our products. Sawa jamani? Kwa hivyo nadhani mtaalamu wetu aendelee kufanya presentation, tusiwapotezee sana wakati.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 Pintech, leading the way. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na leo nimefurahi, nimejifunza zaidi kwamba hii kampuni kumbe ni ya Watanzania na wanafanya kazi nzuri, wana vitu vingi wanavyoviuza, na mimi leo hapa nimejipatia vitu kadhaa. Niwashukuru sana kwa kututembelea Bunge na kwa kututembelea huku.
Asante.
Bila shaka tutajitahidi kuizungumzia Pintech kwa sababu ni teknolojia ambayo imeenda juu sana kwa maana ya vifaa vya majumbani, lakini pia maofisini. Vifaa hivi vinatumia teknolojia ya juu sana. Kwa hiyo nimefurahi kujifunza mambo mengi kuhusu Pintech, lakini pia matumizi ya hizi bidhaa zao. Huko nyuma nilikuwa sijui, nimeshawahi kuwa na food processor ya Pintech, lakini sikujua hii kampuni ni ya Watanzania. Kwa hiyo leo nimejifunza kwamba kuna na TV, kuna jiko la gesi, lakini pia kuna microwave ambayo pia ni kama jiko. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza mambo mengi na mimi nimefurahi. Niwatie moyo Watanzania kwamba unajua tunapozungumzia kwamba Tanzania ya viwanda, na kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anasisitiza watu kulipa kodi.
Asante sana. Yes.
Kwa hiyo nimefurahi pia kupata habari zenu kwamba mnalipa kodi vizuri, lakini pia kwa sababu ni Tanzania ya viwanda, naamini kwa sababu sasa hivi pamoja na kwamba hii ni kampuni ya Watanzania, bado vitu vingi mnavipata kutoka nje, lakini tunatamani sasa kiwanda hiki kinachotengeneza vifaa vya Pintech kitengenezee hapa hapa nchini, na kwa namna hiyo serikali naamini itatoa ushirikiano, na kama kuna changamoto mahali Hapa ndio bungeni, mawaziri wako hapa hapa, kila mtu yuko hapa hapa, tutawapa fursa muonane nao.
Yeah, we're humbled. Yes. Nashukuru sana.
Na mimi niwashukuru pia kwa niaba ya Mheshimiwa Spika.
Nashukuru sana.
Yeye nafikiri mtapata fursa ya kuonana naye.